Either yuko na mimi au yuko na mimi, lakini kikaa tu mwenyewe najua bwana, ujue mimi sitambui, yani mimi nani nashusha vyuma. Yes, yeah, so ukiangalia kwa utamwona Harmonize, utamwona sio Rayvanny, utamwona Mbosso, utamwona Zuchu. Either yuko ndani au yuko ndani, lakini yani watoto zangu wenye waliosikia raha na wanafanya vitu ambavyo nchi inapata heshima na baraka. Sisi nimeichukua yani, na ukiangalia wale of course na wasanii wengine pia, lakini of course unapoona watoto zako kuna raha fulani unasikia raha. Unaona bwana, na sasa hivi tumeenda mbali, sio tu Wasafi, hata wasanii walioko nje Wasafi pia tumeongeza ushirikiano nao, kwa sababu tunaamini kwa namna moja au nyingine inaongeza thamani katika industry, sio tu kwa sisi binafsi.
Amazing one. Na kwa upande wa serikali, hapa ndani tuna viongozi wa serikali, tuna BASATA perform kwenye BK Arena na ni mara yako kama ya pili unaenda kuperform pale, lakini pia umefanya investment kubwa sana. Unatamani kuona industry yetu inafikia wapi? Kwa sababu pia Rwanda wametangaza mwakani wanaweza wakahost Grammy.
Tushukuru serikali sasa hivi kikweli inajitoa sana kwetu, na kiupendeleo ni kupongeza sana baraza langu kwa wizara yake, wizara yetu yote ya sanaa na michezo, lakini kwa upendeleo baraza letu la BASATA kikweli vituo mkoani sasa hivi ni familia ya mzazi kweli. Mimi katika kitu of course kanuni na sheria lazima zingatiwe, lakini wanatumia busara sana kwenye kutuongoza kwa sababu wanataka tufanikiwe. Kana kwamba tu mimi sikosea ama wanarudi. Sababu hapa vijana wangu wa kujua. Yaani mimi ndio mbele sasa kwamba mimi naona kazi ndio watu wajuana. Zamani kwa kufungua kama vile sasa kupanda huko kwa kweli kushindana na vipi nikifungua na kuliko msanii.
Kwa mazingira yako rafiki sana katika kufanya kazi. Amazing. Usiku wa leo ni usiku wa Very Panda Swahili Night, na hii theme imeipika hapa ndani watu wanaoperform.